Mimi ni mwanamke mwenzio, naomba usinifanyie hivyo, naomba unisaidie, mimi nadhalilika.
Unachekesha binti. Kwani mimi wakati ule nyuma ulikuwa unanichamba kwa kaka yako, nilikuwa mwanaume au? Au leo nimebadilika jinsia? Wazungu wanasema what goes around come. Kula chuma hicho.
Bwana, Kizibo ameendelea kuteseka. Ehe, sijajua amekosea masharti kwa wale wa bibi au nini alichokifanya, sababu kibao kimemgeukia. Sasa hivi yuko mtaani analandalanda akienda kuombaomba na kulia kwa Sonia, akitafuta namna gani ya kutengeneza jeshi au sapoti yeye kumfanya aweze kuingia katika familia ya kakake tena, na dhumuni lake ni lile lile la kumdhuru kakake, kwa sababu hapendi amani inayopatikana kwa baba Karobo pamoja na mama mke wa baba Karobo Mdori. So kuna mambo mengi ambayo tunayaona katika filamu hii ya Binti Yangu. Ili hali kuna maandalizi ya tamthilia nyingine mpya kali kali ambayo haijawahi kutokea, inaandaliwa, inapikwa jikoni. Muda si mrefu itaachiliwa katika chaneli pendwa ya Mwamba Mzima The Great Baba Karobo, Baba Joani mwenyewe. So hebu mwangalie hapa anachokifanya Sonia, lakini pia msikiliza maneno ya Kizibo akiendelea kumbembeleza, kumpetipeti Sonia japo apate msaada. Hebu sikiliza neno hili ambalo analiongea huyu Kizibo.
Sonia, lakini mimi tupo tayari kukusaidia urudiane na kaka yangu.
Kaka yako huyu huyu unayemzungumzia alokufukuza au? Hebu usikia Kizibo. Niondolee hizi nuksi zako.
Bwana, umesikia kauli ya Kizibo akimwambia Sonia kwamba yuko tayari kumfanya arudiane na mume wake, manake kaka wa Kizibo, namaanisha kwamba baba Karobo ambaye kwa sasa yuko na mkewe Mdori na wanatarajia kupata mtoto wao hivi punde tu. Kwa hiyo unahisi nini kitajiri? Nini kitatokea? Kwanza angalia timbwili ambayo inaendelea kutokea katika familia ya baba Karobo. Familia ya baba Karobo ina timbwili. Hebu angalia hapa mwanzoni. Angalia mwanzoni hapa timbwili iliyopo katika familia ya baba Karobo. Najua hata wewe unashangaa inakuwaje Kisoda anataka apigwe wakati ni msaidizi na mtu ambaye ameitoa familia mbali. Amemsaidia baba Karobo tangu alipokuwa na Sonia, tangu alipokuwa mlemavu baba Karobo. Sonia amekuwa msaada mkubwa na ndiye mtu aliyefanya mpaka amani na utulivu uwepo mpaka sasa hivi. Huyu ni Kisoda na walikuwa marafiki sana na Mdori, lakini ugomvi umetokea wapi? Nini kimejiri katikati yao? Nini ambacho kimejiri katikati ya hawa watu? Hebu sikiliza uone hapa ambacho kwa kimejiri katikati ya hawa watu. Sikiliza hapa maneno ya hawa watu wakijibizana.
Jamani, mke wangu ndo nini sasa? Afanye hivi.
Niache! Usiniguse Baba Karobo. Usiniguse. Na wala usiingilie. Huu ugomvi ni kati yangu mimi na Kisoda. Kisoda, niambie, ni njia gani ambayo naweza kuitumia bila kumshirikisha Sonia wala Kizibo ili niweze kuwa salama?
Mdoli, hauwezi kupingana na ukweli. Kwa sasa na hasira zako haziwezi kuzuia jambo hili.
Bwana, kuna jambo zito sana ambalo Kisoda amewasanua. Nadhani ndio limeleta taharuki hapo. Sasa ni jambo gani hilo? Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kisha na subscribe hapo chini. Pia toa maoni yako hapo chini. Je, uko tayari kupokea tamthilia mpya kutoka kwa Baba Joan? Kama uko tayari, comment hapo chini, sema niko tayari. Kuna tamthilia kali kali sana. Nakwambia kali, I say. Mimi nimeona trailer yake, nimeona matangazo yake, ni tamthilia kali kiukweli. Hebu angalia sasa mwishoni alivyokuwepo. Furaha zipo, wapendanao bwana waga Hawagombanagi muda wote, fulani ipo ya kutosha. Hebu angalia kitu hiki hapa.
We zombi, haujui? Muone na komwe lake, kitumbo kama papai, unajifanya mpole na kati haufai, nikuokotee mawe, nachotaka ni deni nilipe, nilipe, nilipe.
Okay, what's laughing? What's laughing? Kicheko cha namna gani hiki? Ni kicheko cha furaha sana sana sana. I say hii familia ni mfano wa kuigwa. Hii couple is the best couple in the series in our Tanzania, East Africa. In our Tanzanian country, in Africa, in East Africa, best couple in the best series. I say couple moja safi sana, couple nzuri sana. Lakini pia tutawajulisha huyu mdoli. Huyu mdoli ni mchumba halisi wa mwigizaji mmoja maarufu sana Tanzania, ambaye kuna tamthilia yake moja ina sasa hivi imekamata East Africa. Kama unamfahamu huyo mchumba, hebu comment hapo chini. Nina zawadi yako hapa ya shilingi 5,000. Kama unamfahamu huyo mwanamume ambaye namzungumzia huyo msanii, comment hapo chini. Tujue kama wewe ni mfuatiliaji wa posti za baadhi ya wasanii. Utaona kuna posti moja aliposti msanii mmoja wakati wa Valentine Day, akimposti mdoli, na yeye pia ni msanii mmoja mkubwa sana. So hapo anavyoigiza Baba Karobo pamoja na mdoli. Baba Karobo ni mume wa mtu na familia, na mdoli ni mchumba wa mtu kabisa. Kwa hiyo sasa tuendelee kuangalia, tuendelee kuenjoy nini ambacho kinatokea hapo. Hebu cheki uno hilo la Click Master.
We zombi, haujui? Nilipe, nilipe.
Wewe hemu acha bwana. Kiuno chenyewe kigumu kama maisha ya Mama Zuena na mke mwenzie. Tolee fujo.
Unajua sababu ni nini? Baba Joan anatafuta kitu gani hapo? Baba Karobo? Baba Karobo anatafuta furaha. Aliona kuna upweke ndani ya familia, aliona kuna wingu fulani linaleta huzuni na simanzi. Gia aliyoingia, naweza kusema mission successful. Mission ya Baba Joan successful, complete and successful. Amefanikiwa kurejesha furaha na cheko kwa mke wake Mdoli. Aise, ndivyo mwanaume inabidi uwe hivyo, usikaze. Sometimes kiuno chake kinaonekana kigumu, lakini amejitahidi. Lengo tu amchekeshe na kurejesha furaha ya familia. Na wewe pia fanya hivyo. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kisha na subscribe hapo chini, tutaenda kuonyesha review tofauti tofauti za tamthilia ya Baba Joan ambayo inaenda kwa jina la Binti Yangu, lakini pia tutakujuza nini ambacho kinajiri katika Baba Joan Group. Katika kundi la Baba Joan nini ambacho kinajiri, wanapika nini sasa hivi? Wanapika filamu moja kali sana, kali sana, kali sana. So endelea kuwa karibu nasi hapo chini, usisahau, wengi wanashindwa kusubscribe hapo chini. Kisha umesubscribe hapo chini kwa ajili ya taarifa na tikitiki zingine zote ambazo zinaendelea kutokea na kuhappen katika Baba Joan Group.